Hello.
Radio Jambo vipi?
Poa poa sana mzito.
Tempo ya Warasta Mbusii na Lion Teketeke. Tunaongea na nani jioni ya leo?
Unaongea na Benson kutoka BG.
Benson kutoka Bungoma.
Oye brother.
Jioni yako inaendelea sawa?
Iko fit bro.
Haya, kabla kafyu ifike, tunaona unataka kujiulizia ni nani unataka kupe majibu.
Huyu ni mrembo.
Mgani?
Tulizana na yeye by the lakini imekuwa juzi.
Hebu ngoja. Hatutaki kujua mlisimama, mlilala, mlipiga sama. Sisi tunakuuliza tu anaitwa nani?
Anaitwa Rosie.
Sasa maswali ni ya nini?
Maswali nataka kumuuliza, ilikuwa tukuje tuishi wote, akakuja nyumbani. Nimesikia very soon juzi tu akiwa sijui ameenda tao huko side ya Kisumu. Sasa nikashindwa mbona aliniambia nimngoje, and yet amenifanyia kitu yenye yani na regret mbona, na nilikuwa nimemwallow for the time akuje tujue tunajipanga aje. Ilikuwa tumekaa for long sana bila kuonana by the
Sasa Rosie kwanza ni demu yako kwa miaka ngapi?
sasa hizi ni almost 15 now.
15 years.
Yeah.
Ngoja nikuulize ndugu.
Yeah.
15 years ukigojea mtu
By the alipata boli yangu kama bado tuko shule.
Hebu ngoja tukuulize.
na alipata mtoto.
Ako na mtoi first born boy.
Tukiongea 15 years inamaanisha first born wenyu bado ako na 15 years.
Hapana, sasa hivi ako na 8 years.
Kwa hivyo kama mmekuwa na relationship na Rosie mlianza mkiwa shule.
Tulianza tukiwa shule by the lakini yani ilikuwa for bad luck akapata ball, lakini tukasema there's no need, akajifungua.
Kunanga bad luck kwa ball, hiyo ni
Babako, si mlikuwa mnajifurahisha alafu in that process in the line of duty.
mkabarikiwa.
Kitu kama hiyo sasa mbuzi.
Hiyo sio bad luck.
Yeye anasema good luck, sasa anasema ilitaka kuje tukae wote, but kitu yenye tulikuwa tumeelewana mpaka hata akakuja mpaka home.
Hebu ngoja. Kutoka azae mpaka sasa mbona mjaoana?
Bado sasa ilikuwa juzi ona mpaka nikamtengea keja, akasema akana kam. Sasa kidogo kidogo tena nimesikia ati amezuma ametaka.
Ala.
Sasa kitu nataka niambie,
Ngoja, umemjengea keja?
kama hataki basi aniambie tu, mimi nimfuone nijue venye naweza fanya.
Keja bedroom ngapi? Keja bedroom ngapi?
Nini?
Keja ni ya bedroom ngapi?
Nini? Bedroom mbili na sitting, ni sitting.
Oh, hiyo ni two bedroom.
Hapo ni huko kwenyu Ocha ama hapa Nairobi?
Mimi niko Ocha by then, niko Ocha Bungoma.
Na nikuulize, umemjengea kwa baba yako ama umemjengea kwako?
Kwangu si kwa babangu.
Oh, baba yako alikugawia shamba, sasa umetengeneza hapo kwako.
Oh.
Nimetengeneza tengeneza sasa nilikuwa nimemngoja by then.
Bado huko ni kwa baba yako.
Huko ni kwake, si baba yako amekugawia ama?
Amenigawia lakini hata for the time amepata.
Amekugawia ama ile amekusongesha tu kaange hapo?
Ukae kando kidogo.
Bado pia nikitafutanga yangu mdogo mdogo.
Kwa hivyo baba yako anaweza kutoa hapo mbio, si ndio?
Naweza kudondoa kupatie tu stove na nini na sufuria moja na vikombe mbili.
Uko na job?
By the
Uko na job?
Nilikuwa na job but ikaisha, nilikuja nyumbani kwa matanga ya Buda before alipass last year by the.
Pole sana.
Haya, iza iza.
Pole pole.
Sasa fanya hivi.
Sasa wacha nikuulize, huyu mtu ana stay na Rosie ama ana stay na wewe?
Anastay na Rosie by the, hata that's why na miss sana, nataka kumuona by the.
Unataka kuuliza Rosie maswali ngapi?
Nataka kumuuliza tu maswali tatu.
Haya, hizo zinatosha. Maswali tatu peke yake. Shikilia hapo.
Fiti.
Akishika simu anza kuuliza swali ya kwanza, ya pili na ya tatu, alafu sisi tumeenda kwa kopo la maji.
Fiti.
Na usimwambie hapa ni Radio Jambo.
Fiti fiti bro.
Ndio upate majibu kamili.
Fiti.
Haya, chonjo, kumbuka maswali ni 5 ama 3.
Tatu ama tano.
Hiyo ndio rule mpya.
TT.
TT.
Tatu ama tano.
Alafu unapata maswali kama ya kutoshelezi, wewe mwenyewe itabidi ukae chini tu na mtu ule unauliza maswali.
Alafu mujibiane tu pole pole.
Sasa huyu jamaa ametengeneza 2 bedroom.
Na sitting.
Na dem hataki.
Hiyo unajua ni masaibu.
Mademo siku hizi wanacheza sana. 2 bedroom.
Bedroom na
Kwa Bungoma mzee.
cheza ni. Na iko na cabros.
Hello. Hello. Hello.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Ala, Rasta. Rasta.
Hello.
Ebu umuite jina ndiye ajue ni wewe. Unamwambia Rosie, unajua hii namba si ile.
Ukianza hizo maneno za hello, hello.
Ajui hii namba.
Okay, Rosie.
Usianze kumwekea base.
Ako online sasa.
Sasa wewe mwambie tu ni wewe. Akishika tu sema mimi ni nani? Nini nini nini.
Okay, fit bro.
Jiintro jua ajui hii namba.
Okay.
Shikilia hapo tumpigie juu amekata.
Safi.
Unajua hii maneno ya kujiulizia tika umeongeza base.
Jamaa kwanza.
Hello?
Hello.
Hello?
Hello.
How are you? Hiyo maneno hiyo sio kujiulizia ndugu.
Hello?
Hello.
Hello, hajafika?
Yuko karibu?
Eh.
Okay, sasa kulikuwa vile nilikuwa nataka niongee na yeye nao. Sasa ameenda mbali sana.
Ameenda duka anarudi. Sawa.
Okay, sawa.
Akikuja atakupigia kwa reverse.
Ate?
Akikuja atakupigia kwa reverse.
Kwa reverse?
Atakupigia akikuja yani.
Okay, sawa.
Ndugu.
Mtu wangu.
Atafanya reverse call.
Sasa
Dalili ya mvua ni nini?
yaani buda, yaani wanga anafanya hivyo. Hata hiyo wako karibu, lakini ni vile tu hataki kuongea.
Huyo ni nani?
Juu ya kwanza venye imekatika, mi nilikuwa nimesikia ni nanga imechukua.
Yeah.
Na huyu ni nani?
Huyu ni kama ni brother yake sasa.
Wewe unakaa hivi umekung'uta unaona ni brother yake.
Oh, ndugu.
Rasta. Sasa fanya hivi. Umesema anaitwa Rosie.
Yeah.
Huyu ni brother yake, uko sure ama una guess?
By the niko sure nimesikia hiyo sauti, si ni sauti najua.
Kwa hivyo maswali yako utauliza ama tukupatie time kidogo?
Niulize huyu brother yake huyu.
Hapana, huwezi unamuuliza nini?
Kwa brother yake unamuuliza nini?
Kwani yeye ndiye baba mama mtoto?
That's why nisema waje ningoje basi, alafu hii maswali nataka iende tu kwake yeye mwenyewe.
Haya.
Tuta revisit Thursday.
Okay, fit bro.
Alafu utawezana?
Yeah. Yeah, sioni tukishindana sana.
Hebu nikuulize, wewe unataka kuoa huyu dem ama tu ni mtoto unataka?
Nilitaka but hata saa hizi naona ni kama inakuwa ngumu by that.
Ni kama hautawezana.
Ni kama sitawezana kumake na yeye, nataka ni move on, kama ni kutafuta nanga ingine nione kama inawezekana.
Aya,
Hii two bedroom yako inakusumbua sana.
shikilia hapo.
Sawa.
Wacha tuta revisit Thursday.
Hebu ngoja kidogo. Kwa hivyo unaishi kwa hii two bedroom peke yako saa hii?
By that peke yangu, by that that's why naona yani time kubwa.
Hata hujaifanyia housewarming.
Na ulikuwa unataka ikuwe na joto kwa housewarming.
Housewarming hivi hivi at least nini nini nini, lakini ni kama nataka kuniplay mind na spend hivyo brother.
Sasa wacha nikuulize tu swali ya mwisho na nataka unipatie honest answer.
Okay.
Hii nyumba ulitengeneza lini?
Hii nyumba ilikuwa last year December.
Kutoka Disemba mpaka sasa hii hakuna kamutu umeleta katembea hapo kakufungua nyumba.
Mtu wangu hujapigana kuni.
Alikuwa ameniambilia na kuja sasa, nilikuwa nimesema sasa wacha nimngoje tu akuje juu.
Sawa, wewe tutaonana Rasta, usikonde.
Fiti fiti.
Tuta revisit on Thursday ama tuwapee time bado.
Tuwapatie time, acha tuwapatie muda upi hivi.
Si muda upi?
Ameenda.
Ashaenda.
Oh.
Muda upi? Inakuanga upi ama muda mgani?
Si muda upi?
Hapana, muda mgani?
Wataka muda upi? Muda mwaka moja, mwaka mbili.
Ashapata muda upi huo wa mwaka na kutoka ajenge akigojea.
Wewe ukijenga nyumba unaifunguanga na siku ngapi?
Si nyumba una siku ile nitajenga.
Siku ile utajenga nyumba sawa.
Nikijenga sikiisha tuna rombo sa.
Na mama watoto ama na mtu yeyote.
Inalingana.
Sasa hapo ndio
Inalingana tuko namna gani.
usianze kutoboa siri.
Pole. Poleni. Karibu nitoboe siri.
Haya.
Hii ilikuwa ni
Boychild. Hii imekuwa ni majiulizio.
Yeah, man.
Haya, unauliza maswali yako, ukipata majibu yatakutosheleza. Kama yatakataa tuta revisit.
Na tumewapatia mwezi.
1 month.
1 month, si ndio?
Haya, corona ikiisha lazima tuta revisit tupate kujua kama Rosie alikuja kwa nyumba mpya 2 bedroom, sitting room na compound nyingine kubwa sana hapo Bungoma BG.
Yeah. 2 bedrooms. Tujue kama wali warm up hiyo room.
Ama
Imebaki tu cold.
haya, jiulizie hiyo kama kawaida.
Rrrr.
Respect.